Nguvu, simama hapo hapo. Mzee Nguvu, kuna kazi nataka nikupe.
Sawa, mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kwako nakusikiliza.
Unaona hii njia unayopita Mzee Nguvu, mtu utakayekutana naye awe mtoto mkubwa, mzee, bibi, babu, tunahitaji damu yake, na wewe ndio wa kufanya hiyo kazi.
Sawa, mimi nilikuwa naelekea mzimuni, lengo kuja kuwakilisha changamoto zangu ambazo zinanisumbua. Kiukweli sasa hivi nimekuwa naona kama kuna utofauti wa shughuli zangu nikifanya, yaani kama kuna kitu hivi ambacho kimejificha. Sasa nilikuwa nataka nifahamu ujio wangu wa kuja huku, lengo nifahamu ni nini. Ingekuwa ni vyema ungenidadavulia kipi kimejificha hapa katikati.
Mzee Nguvu, usijifanye hujui, usijitoe akili. Mzee Nguvu, wewe ulifata mwili wako, hisia za mwili wako zilikudanganya, ukajikuta umefanya tendo la ndoa na kiwembe, na hayo ndiyo makosa yako. Mzee Nguvu, sisi tunachokihitaji kwa sasa ni damu. Endelea na safari yako, utakayekutana naye mnyoshee mkono wako. Sisi tutachukua tunachokihitaji, hayo mengine tutayafanya kwa wakati mwingine.
Sawa, mimi nimekuelewa. Cha kufanya sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Ni vyema ningetangulia huko uliponiambia.
Mama, karibu.
Asante mwanangu. Habari za hapa?
Salama, sijui tokapo.
Tunamshukuru Mungu hatujambo. Mwanangu, mimi nimekuja hapa, nina mazungumzo kidogo na wewe. Mazungumzo yenyewe sio mabaya, ni jambo zuri tu.
Sawa mama, nakusikiliza.
Mwanangu, mimi nina kijana wangu amekaa kwa muda, alikuwa anapikapitia changamoto za hapa na pale, lakini sasa hivi amepona na amekaa tu, yupo hana mke. Kwa hiyo wewe nimekuona unaweza kuwa mkwe wangu.
Kijana wako ni nani huyo?
Anaitwa Kinyota.
Kinyota? Mama, kwani Kinyota kapona?
Mbona amepona muda mrefu mwanangu.
Maana mimi ni muda mrefu sana sijaonana naye na sijui kama kapona.
Ameshapona na anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Lakini mama, kwani Kinyota si alikuwa na mke?
Ni kweli alikuwa na mke na alipopona akawa ameachana. Sasa hivi yupo tu hana mke.
Mama, ilo swala mimi sijalifikiria kwa sasa hivi. Naona kama ni ngumu sana kwangu.
Mwanangu, mimi sijataka unipe majibu kwa sasa hivi. Wewe kaa ufikirie, utanipa jibu kwa baadaye.
Basi sawa mama, hakuna shida. Mimi nitalifikiria, nitakuja kukupatia jibu.
Basi sawa. Vipi lakini ndugu zako wanaendeleaje?
Ndugu zangu hawajambo wote.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kama wako wazima. Nategemea kupata majibu mazuri kutoka kwako.
Usijali mama.
Basi sawa.
Zinanitesa, zinaniumiza.
Wewe, mbona umerudi mwenyewe wakati mmetoka wote wawili?
Kwani Kitunguu huko hajafika bado?
Hajafika na ndio maana nakuuliza.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Maana kule tumeenda vizuri tu na akaagiza chipsi. Ananiletea pale, mimi unajua kabisa kwamba viungo vingi sivipendi. Nikamwambia nibadilishie hiyo ya kwako ndo naitaka mimi. Namuona ninavyochukua hali yake imeanza kubadilika. Akawa anakula ile ambayo nimemlazimisha kwa wasiwasi. Akachukua simu yake akaondoka zake, hata hajaniaga. Kwa hiyo sijajua amekumbwa na nini, na nikajua moja kwa moja atakuwa amekuja huku nyumbani.
Yaani mimi nililijua tu. Na ndio maana nilikukataza usitoke. Sasa mmefanya nini?
Mimi mwenyewe sielewi. Kwa hiyo unapokuwa mimi unanilaumu, Utakuwa tu unanikosea, kwa sababu mimi ningekosa kwenda angenifikiriaje wakati amekiri kabisa.
Sikiurafiki asinichukulie ni mwenzenu.
Kitunguu, mbona lia?
Dakiboksi, mimi nikifa, wewe utakuwa umehusika kwenye kifo changu. Wewe utakuwa umeniua mimi. Kwa nini unatamka maneno hayo yote Kitunguu? Kwa ajili tu ya chips mdogo wangu? Na nitakula hata kama nikiingia kabrini.
Jamani, kwani kimetokea kitu gani?
We Kitunguu! Jamani, sasa ina maana gani yeye kunitoa mimi kama alikuwa anamaindisha hadi chips?
Jamani, mbona mnanichanganya nyie? Kimetokea nini huko?
Mimi hata sijui kinachoendelea, kwa sababu ni kama hivyo ambavyo nimekuhadisia. Basi nenda kamwangalie.
Yaani mimi nilijua tu hii safari kama haitokuwa salama.
Jamani, yaani nikizani mkasa ndo umeenda kuishia hapa, kumbe ndo kwanza mambo yanaanza. Sasa kwa nini anaongea maneno makubwa hivi hadi mambo ya kuzikana inaingiliaje jamani? Na mimi nakwenda huko huko wala sikai.
Sasa mdogo wangu, naomba unisikilize vizuri kabisa na utulize kichwa chako. Ili jambo ambalo naenda kukushirikisha sasa hivi, sihitaji kabisa uwe na mapepe. Nadhani unakumbuka tu ya mwisho tulivyokutana. Nilikwambia kuna mchongo nataka nikupatie. Na ule mchongo sasa hivi mimi ndo naona kabisa ndo muda mwafaka umeshafika. Inabidi tulifanye jambo na jambo litimie. Kwa sababu huyo mtu kila nikikaa nikifikiria kwenye ndonga yangu naona ni changamoto kubwa sana kwenye maisha yangu. Sasa kitu ambacho nataka tukifanye, nataka tumkamate, tumchukue hapa mjini kati, tumpeleke mbali na huu mji. Ya, mimi nafanya hayo yote kwa ajili ya usalama wa maisha ya dadangu.
Bobo, mimi nakuelewa. Na nakumbuka mara mwisho tuliongea kuhusu swala la mchongo. Lakini huu mchongo ambao unaniletea mbona kama ni wa hatari sana. Vipi kuhusu usalama wetu? Inakuwaje hapo? Maana ni kumteka mtu ujue. Usalama wetu vipi?
Mikono mibaya vipi wakati huo mchongo nimekuita huku nakupa wewe? Ndio maana nikasema huu mchongo hutakiwi kumshirikisha mtu yoyote. Mimi nimekupa michongo tupige pesa. Iko hivi, usihofie kuhusu usalama wako, kwa sababu huyu mtu tunaenda kumchukua na kumpeleka mbali. Kwa sasa hivi hana kitu chochote ambacho kinanitisha, kwa sababu haoni. Mtu mwenyewe ni kipofu.
Ah, hapo sasa nimekupata vizuri. Kwa hiyo unamaanisha haoni chochote kabisa, ni kipofu. Basi hapo kazi ni nyepesi, tufanye kazi.
Nimefurahi kusikia maneno mazuri unanena kutoka kwenye kinywa chako, na nimefurahi pia kuona kama mchongo wangu umeuitikia, utaongeza nguvu kwenye jambo langu. Sasa nakwambiaje, huu mchongo hutakiwi kuwa na pupa. Kaa sikilizia, mimi nitakuvutia uzi. Utaona mkonga wangu unaingia kwenye simu yako. Okota simu yangu kwa wakati, tukakamilishe jambo.
Pole sana Kiwembe, pole sana kwa changamoto unazozipitia. Ila sipaswi kukuhurumia wewe mwanamke mwenye roho ngumu, roho ya kishetani. Hicho unachokipitia kinakustahili.
Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu, kwa sababu muda mwingi ulikuwa ukilalamika sijakupa talaka, na ndio maana ulikuwa unanisumbua. Sasa miguu hii nimekuja hapa, nimekuletea talaka yako.
Mme wangu, mimi bado nakuhitaji, bado nahitaji kuishi na wewe. Naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya nyuma, sitarudia tena. Mimi sina kosa lolote. Kwa nini unihukumu? Usinihukumu.
Sikilize Kiwembe, ushachelewa. Hiyo ndoto unayoiota ya kuishi na mimi umeipoteza wewe mwenyewe. Na kuhusu habari za hii talaka, nimekuletea ukiwa katika hali hiyo ya upofu. Aliyekustiri hapa atakusaidia kusoma. Kwa hiyo kilichobaki mimi kukukabidhi talaka yako mikononi mwako. Baada ya hapo sina kitu na wewe tena. Kingine, usirudie kunisumbua, niache na familia yangu. Mimi na wewe tushamalizana, na hii ni hatua ya mwisho. Sitaki uadui na wewe, endelea na maisha yako. Kiwembe, tusionane wabaya.
Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho.
Sasa hivi unatia huruma sana. Mtu akikutazama najua mwema kabisa.
Mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka.
Hii talaka nimekukabidhi mkononi kwa huruma tu, ilitakiwa uiokote chini. Mpaka sasa hivi sina deni na wewe.
Lakini si nimekuambia unisamehe? Basi naomba unisikilize. Hii talaka naamini umeandika kwa mikono yako wewe mwenyewe. Ukikosea hata neno moja, hujue hujaniacha bado. Bado mimi ni mke wako wa halali. Na je, umeandika talaka au umeandika talaka?
Mwambie unaishi naye akusomee hiyo talaka vizuri. Kiufupi, sitaki usumbufu. Goodbye.
Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya jamani, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo.
Ningekuwa na macho ningesoma hii talaka ili nijue, lakini hakuna aliyoona na hakuna shahidi aliyokuja naye. Lazima niichome moto.
Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho.
Shangazi, ngoja nikwambie kitu. Pale nyumbani kuna mwanamke atakuja, lakini huyo mwanamke hatakupenda wewe.
Unamaanisha nini sikujua? Mbona sikuelewi?
Nisikilize shangazi, unajua mwili wako wewe umetumika vibaya, ndio maana kichwa chako kinauma. Wewe hujui tatizo ni nini. Ngoja nikwambie, mwili wako wewe umetumika na kiwembe. Kiwembe alivyotoka kwenye mwili wako alikuachia nguvu za kichawi, ndio maana uko sawa. Kwa hiyo yule mwanamke akija kuishi na sisi hamtoelewana, wewe na huyo mwanamke.
Sikujua wewe ni muongo. Mwili wangu mimi hujatumika vibaya. Na wewe kiwembe unasema sikatumia mwili wangu. Kiwembe mimi hajatumia mwili wangu. Na hicho kichwa ambacho kinaniuma. Kinaniuma nanywa dawa kinatulia. Kinaniuma natumia dawa kinatulia. Kwa wewe ni muongo. Nachokiongea hata sikuelewi hapa.
Shangazi, wewe ni mgumu kunielewa na hutaki kusikiliza maneno yangu. Aya, ipo siku utakumbuka maneno yangu. Twende nyumbani.
Sawa, twende.
Jaribuni muone, yaani jaribu tu kunikamata muone kitachotaka kuwatokea. Hivi mnanijua mimi ni nani? Mnaona mimi nimekuwa kipofu, mutanikamata tu kirahisi rahisi. Jaribu muone kitachotaka kuwatokea, mutasimulia miaka yote, kuanzia ujukuu mpaka vitukuu mpaka vilembekeze, munawasimulia. He. Musiondoke, nikamateni. Nyinyi si wanaume.
Bobo, mbona sikuelewi? Wewe umesema mtu mwenyewe ni kipofu, alafu nashangaa ni kiwembe. Alafu cha ajabu zaidi tumefika pale ameshatusikia, ashatuona na anaongea. Inakuwaje kuwaje hapa? Bobo, usiniingize kwenye matatizo. Sawa?
Nisikilize mdogo wangu, nikwambie kitu. Unajua huu mchongo mimi niliuchukulia ni wa kawaida, alafu ndo nimekuja kugundua wachawi na washirikina muda mwingine wananusa. We mwenyewe si umemwona pala na fimbo, ni ushahidi kabisa, dhahiri shairi yule ni kipofu. Bila fimbo yule mwendo haujui. Kitu kimoja tu ambacho mimi nakikumbuka kwenye kichwa changu, kuna vijitu kidogo tu nimekosea, muda tunatoka porini nimekurupuka sana. Kuna sehemu nataka unisindikize, kuna mtu nikamwelezee tatizo langu ili anisaidie nipate njia nzuri ya kuja kumchukua vizuri huyu mdada. Unajua mdogo wangu, hili swala nataka tulifanye kwa upande wangu liwe salama na kwa upande wako liwe salama. Yaani sitaki ajue kabisa kama mimi nimehusika kwenye huo mchongo wa kumtoa hapa mjini huyu mdada. Hapa ni kwa dada yangu, mimi nataka nimtoe kivyovyote vile. Sawa?
Bobo, nisikize kwa makini. Usiniletee matatizo kabisa. Naomba kama tunafanya hili swala lisiwe la shida yoyote ile. Sababu mtu mwenyewe unamjua. Kiwembe mimi namjua vizuri, ni mtata sana. Tangu mwanzo mimi namjua hapa mtaani. Kwa hiyo Bobo, usiniharibie. Usiniharibie kabisa maisha yangu.
Baridi, nimekuelewa. Sina nia ya kukutia kwenye matatizo. Nifate mimi sehemu ambayo nataka kuelekea sasa hivi, tukirudi kila kitu bie. Sawa?
Tuseme nini? Haina noma, wewe tuende huko.
Follow me my friend.
Zinanitesa, zinaniumiza hisia za mapenzi nisoweza kufikisha. Miaka ya kwenda, siku za pita, na nampenda, ninashindwa kumwambia. Oh, ayo ayo, nawaza akijua atanijibu nini. Nahisi bado akijua ni mapema nitamkosa mimi.
Wewe kwa ulikuwa unanidanganya mimi. Nimefanya kila kitu kwa kufuata maelekezo yako. Haya ndo malipo yangu.
Njiwa shusha mbawa ili shina la
Haya ndo malipo yangu mimi.
nahisi
Babe, kuna nini kinaendelea hapa?
za mapenzi zaumiza moyo.
Huyu.
Kimapenzi mwenzenu.
Kitunguu!
Hii ishakuwa kesi. Kama dawa ile ishaanza kufanya kazi, na hapa mbele za watu ataniletea shida. Hapa inabidi nimpeleke ndani ya haraka kabla ya watu hawajawa wengi. Alafu huyu dada yake kabla hajajua kinachoendelea, inabidi nimuwahi hapa nikatimize jambo langu kwa wakati.
Nguvu, usijiulize maswali, wacha kusita, nyosha mkono huo, nyosha mkono mzee Nguvu, nyosha mkono.
Hapana, hapana, haiwezekani, siwezi, haiwezekani, siwezi kumtoa huyu kafara. Ni mtu ambaye namfahamu.
Fanya kama tulivyokuagiza. Nyosha mkono mzee Nguvu, nyosha mkono.
Hapana, hata kama, haiwezekani. Ah! Mjomba, sijaelewa nini kinaendelea. Wewe umekuwa mjeuri sana, na hivi vyote vinavyokugharimu kutokana na ujeuri wako. Unajiita mzee Nguvu, mimi nakuita Nguvu. Umekosea utaratibu wa mizimu. Sasa ukitaka ufanikiwe, njoo nyumbani kwangu, si vinginevyo.
Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla lidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa, mtoto joto sasa lipo juu, ila atakaa sawa.